Familia kutoka kaunti ya Nakuru imemshutumu mwanasiasa anayedaiwa kujaribu kunyakua kipande chao cha ardhi chenye ekari 3 katika eneo la Kiamunyi, kaunti ya Nakuru. Kwa upande wake, mwanasiasa Sammy Seronei amejitetea kuwa amesingiziwa mtego wa ardhi. Tupate habari zaidi.
Onania hau, onania hau. Nyita ũguo, onania hau, onania.
Familia ya wajane wawili pamoja na wanao 33 wamedai kuwa mwanasiasa Sammy Seronei aliwafurusha kutoka shambani mwao walimokuwa akiishi baada ya kuwashambulia kwa mishale na bunduki. Bi Miriam Wairimu mwenye umri wa miaka 70 pamoja na Bi Flora Muthoni wamearifu kuwa wamekuwa wakihangaishwa na mwanasiasa Seronei kwa muda mrefu, huku akiwalazimu kuondoka kwenye ardhi yao kuanzia mwaka 2014.
Watoto wetu wamelelewa hapa, wamekaa hapa, wanasomea hapa primary, secondary mpaka wanatoka. Wakati tulikuwa watoto wameenda, ndio wanalete hao watu wanatupiga, wanabomoa manyumba mpaka mzee akaona tuhame hapa.
Sasa huyu mwenye kunyakua shamba amekuwa mbunge. Ameanza kunyakua yenye sasa ingine yenye iko karibu na yenye ameshanyakua tayari. Na sasa tunashindwa aje? Sasa hizi tunakomboa manyumba. Pesa ndio unaona uchumi imeenda chini. Tunashindwa aje? Tutatoa wapi pesa za kukomboa nyumba na tuko na shamba yetu? Alitubomolea nyumba 5. Nyumba ambazo zilikuwa tulikuwa sisi kifamilia yetu yote tulikuwa tunaishi hapa. Sasa ndio tunajiuliza kusema ukweli, serikali itusaidie vile iwezavyo, cause huyu mtu sasa ni mkubwa, tujui anapanga kufanya nini.
Kukakuja mtu mmoja anaitwa Sammy Seronei akasema hii shamba ni yake na sasa ni mbunge. Tulienda kotini tukaweka hii kesi na kutoka 202 mpaka 2016 ndio tuliwachana na hiyo kesi. Saa ile bwana wangu anagojeka.
Kufikia sasa familia zote mbili zinaiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia, kwani zimedai kuwa mwanasiasa Seronei anatumia mamlaka yake kuhangaisha.
Hata kwa CID Nairobi tumestaki na hakuna kitu tumeona mafuno yake. Sasa mimi naomba serikali iingilie, initafutie mother title ya hii shamba, alafu nijue vile ilifanyika anyang'anye hii shamba yangu.
Na kuna siku walikuja mpaka babangu afya yake ikaanza kudhoofika, cause alikuwa anajiuliza kwa nini serikali isimtetee na hii shamba ni yake. Amelelea watoto, karibu watoto wetu wote wamelelewa kwa hii shamba.
Mbunge huyo mteule amezihimiza familia zote mbili kuelekea mahakamani iwapo wanahisi wamedhulumiwa, akidai kuwa walichukua hatua hiyo baada ya mbunge wa Nakuru Magharibi kutiwa nguvuni juma moja lililopita kuhusiana na kashfa ya ardhi. Jotham San, MBCI, kaunti ya Nakuru.